Amepita. Na hii hapa Simba hii hapa. Hii kaka tutakutana tena finali.
Ndio timu pekee ambayo imepita lakini hamjapata bao kwenye mechi ya pili. Mtani wenu kati ya 2, Azam kati ya 7, Singida kati ya 3.
Ni kweli ndio maana nikakwambia hivi ni mechi hii hapa. Si hapa sisi Simba tuendagi kinyoke hivi. Yaani kwenye makundi miaka yote tunakwenda tuko huku tunatoka huku kuna furaha. Leo kweli kutoka sare huku hatujafurahi sana, lakini haina shida. Mimi mkeka wangu umechanika.
Mbona aliana mkeka tu?
Rafiki yangu ilikuwa nimeweka laki, sasa nafikiri laki nimeweka laki yangu ishaondoka.
Ah, wewe uliwekea Simba mkeka wa 100,000.
Niweka 100,000 kwamba Simba anashinda tena goli 3.
Haya.
Ilikuwa hiyo nipate nzuri tu saizi. Saizi kwa na furahi saizi. Lakini ndo ameniangusha.
Una nini cha kumwambia kocha? Mnaelekea kwenye mechi tatu ngumu za ligi kuu ya NBC. Yupo TRA 30 tarehe 2, yupo Azam FC, JKT pia anakuja huko mbeleni.
Kwa hiyo hapa kocha, huyu kocha ni mkubwa, kocha mzuri. Mimi katika hizo kwenye ligi huku mimi sasa na wote ndio tunapiga. Yaani safari hii hapa hatuachi kombe lolote.
Msimu wa chochote.
Hatuachi kombe lolote. Tutachukua ila nyumbani nabeba, sijui ile FA tunachukua hata ikabingwa hiyo.
Ile Singida, Yanga na Azam umewaona?
Wote wale hamna timu mle. Kaka vile hamna timu mle. Hamna timu mle. Hamna timu kaka sasa mwananchi timu yenyewe si ya kuungaunga ile.
Hata mwananchi.
Jana yenyewe afikiri bila refa sasa tukao ambaki nyumbani wale. Jana wamesaidiwa na refa kwa sababu ni goli halali kabisa, refa akakataa. Kwa hiyo amesaidiwa na refa tu.
Bana baba, asante sana.
Haina shaka.
Dimba gumu kama la Benjamin Mkapa pasi na kuruhusu goli imeonyesha kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kushindana, si ndio? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nilikuwa sahihi kwa yale maneno ya kusema kwamba Nsingizini ni timu hatari, umeelewa? Na leo nafikiri ndo nimeprove. Lakini najua watu wengi watazungumza kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina washambuliaji wazuri, ma strikers wazuri. Unamzungumzia Selemani Mwalimu, unamzungumzia Jonathan Sowah, unamzungumzia Steve Desse Mukwala. Lakini mtu anaweza akajiuliza kwa nini mwalimu ameanza na viungo wengi pasi na kutokuwa na mshambuliaji? Of course sijajua kwa nini, lakini ukijaribu kufuatilia inawezekana ikawa pia ni namna ya mawasiliano. Of course makocha pia wanakuwa na namna zao za kufikisha ujumbe. Tunaita indirect communication au leadership through action. Inatumika mbinu ya kuweza muda mwingine kuweka bench wachezaji wa aina moja wote ili kuweza kujaribu kutuma ujumbe fulani kwamba hapa mimi nahitaji uwajibikaji, lakini vile vile naweza nikasema kwamba siangalii wewe unacheza nafasi gani, kama hujajituma hujafit kwenye mfumo na vitu kama hivyo, mimi naweza nikakuweka pembeni na nikatumia aina nyingine ya style ya mchezo na kuweza kuimplement matokeo na vitu kama hivyo. Ndio kitu ambacho amekifanya Dimitar Pantev. Sawa? Kwa hiyo kwa mantikio ndio maana ikafanya kama mechi ionekane, kwa sababu hiyo inaweza ikawa na faida lakini inaweza ikawa na hasara. Hasara zake ni pamoja na miscommunication. Wachezaji kama usipowapa sababu ya msingi ya kwa nini umeamua kuja na mfumo huo, wanaweza wakajikuta unawachanganya na kuwafanya washindwe kujua nini hasa ambacho unakilenga kama kocha. Kwa hiyo alichokifanya Dimitar Pantev leo kimetokea, lakini pia kuna kitu kinaitwa tactical imbalance, yani kitendo tu cha kuanza na timu ambayo haikuwahi kuanza, umewa sideline wachezaji wote wa eneo moja na kupanga viungo tupu na nini, inaweza ikaleta changamoto kidogo kwenye mbinu, kwa sababu mbinu zinaweza zisibalance, kwa sababu kwanza umeintroduce mbinu mpya, wachezaji labda hawajaielewa na vitu kama hivyo. Pia inaangukia kwenye hii changamoto ya kutumia indirect communication kwa kutumia team selection. Sawa, lakini kimbinu au kimchezo anaruhusiwa mwalimu kuweza kuweka benchi washambuliaji na kutumia viungo, na as long as yeye mwenyewe kama anataka kutuma ujumbe labda wa kimbinu au ujumbe wa kumotivate wachezaji na vitu kama hivyo, anaweza akaitumia, na nafikiri ndio kitu ambacho amekifanya.
Kutokuanza na washambuliaji inaweza ikawa sababu ya matokeo haya ambayo yametokea siku ya leo.
Of course kwa upande wangu naamini walivyoona hivyo walibana vizuri eneo la katikati, mipira ikawa haiflow kirahisi. Simba wakifika katikati ya uwanja au kwenye final third wanakosa alternative ya kuweza kuprogress mipira na kushambulia.